Hujambo mwanafunzi, sikiliza hadithi ifuatayo ikisimuliwa.
Siku moja Abunuwasi alikuwa hana sufuria ya kupikia. Alimwendea jirani yake tajiri na kusema kwa sauti ya upole, "Jirani yangu mpenzi, ninaomba uniazime sufuria yako kubwa kwa muda mfupi tu, nitairudisha jioni hii hii." Jirani huyo alikuwa mchoyo, lakini akaona aibu kukataa ombi la hadharani, akampa sufuria. Abunuwasi aliondoka nayo hadi nyumbani kwake na kupika chakula chake kwa furaha. Siku hiyo jioni alimrudishia jirani yake sufuria, lakini si moja tu. Aliirudisha sufuria ile aliyoazima pamoja na sufuria nyingine ndogo iliyowekwa ndani yake. Jirani alishangaa. "Abunuwasi, kwa nini sufuria yangu ina nyingine ndani?" Abunuwasi alicheka kisha akasema, "Ah, jirani, mimi huwaambia watu kuwa si vyema kula vya haramu. Sufuria yako ilizalia kwangu. Huyo ni mtoto wa sufuria yako. Nilipofika nayo kwangu tu, ghafla ilizaa sufuria ndogo. Nilishangaa kama wewe, lakini nikajua ni baraka zako, siwezi kukupoka." Jirani alifurahi sana. Kwa tamaa akaanza kufikiria kuwa huenda Abunuwasi anaweza kuizalisha sufuria nyingine. Akawa na wazo la kumpa tena sufuria nyingine kubwa zaidi. Siku chache baadaye, Abunuwasi alirudi. "Jirani yangu, ninaomba uniazime sufuria tena, ile kubwa zaidi sasa." Kwa matumaini makubwa, jirani alimpa. Abunuwasi aliondoka na sufuria hiyo, lakini mara hii hakurudisha baada ya siku moja wala mbili. Siku ya tatu, jirani alimfuata kwa hasira. "Abunuwasi, mbona hujairudisha sufuria yangu?" Abunuwasi alijibu kwa huzuni kuu na macho ya kuonyesha majonzi. "Ah, pole sana jirani yangu, lakini ninaomba uwe na moyo wa subira." Jirani alistaajabu. "Subira ya nini? Sufuria yangu iko wapi?" Abunuwasi alimjibu, "Sufuria yako imefariki dunia usiku wa kuamkia leo." Jirani alipandwa na hasira. "Unamaanisha nini? Sufuria kufa?" Abunuwasi kwa utulivu alimwambia, "Jirani yangu, kumbuka kuwa ulifurahia sana sufuria yako ilipozalia hapa. Kwa hivyo, huwezi kukataa kufa kwake. Kama ilizaa, si pia inaweza kufa? Au unataka tu faida bila hasara?" Watu waliokuwepo walicheka sana. Jirani hakuwa na la kusema. Alijua ametapeliwa kwa ujanja wa Abunuwasi.
Asanti kwa kusikiliza. Mwalimu wako atakuelekeza zaidi.